Jamii yoyote ambayo inaamini sana kwenye ushirikina haiwezi kuendelea.
Ushirikina kuendelea.
Mwangalie hata mtu mmoja mmoja, mtu yoyote ambaye anaamini ushirikina hawezi kuendelea, kwa sababu chochote kile ambacho kitakachotokea, yani Suma, unaweza ukawa unachana nywele ikadondoka, nimelogwa.
Ah, nimerogwa.
Unaweza ukanywa maji ukapaliwa, nimelogwa.
Yaani nani na nikimjua
Na ukiwa unaamini hivyo vitu, chochote kitakachotokea kwenye maisha yako ni ushirikina, ni ushirikina.
ni ushirikina.
Na ukiwa ni ushirikina, kwa mganga huendi bure.
Pesa
Kwa hiyo pesa zako zote zitakuwa zinaishia huko, huwezi kuendelea.
kwenye ushirikina.
Kwa hiyo mimi kwanza naipongeza Tanzania kutokuamini ushirikina.
Yani,
Sheria zetu haziamini kwenye hayo mambo. Kwa sababu mambo yangekuwa mengi sana kila siku.
Mengi mno. Imani za kishirikina hizi.
Unaweza unaenda nyumbani kwako, unarejea nyumbani, ukavua viatu. Unajua ukivua viatu unavua tu mlangoni, kikageuka.
Yes. Ushirikina.
Tayari wamenianza.
Ushirikina.
Kwa sababu akili yako ndiko iliko, bila kukumbuka kwamba wewe ndio ulivua, wewe mwenyewe kikageuka bahati mbaya.
Inawaza ushirikina. Kikageuka bahati mbaya, labda ulivua kwa miguu, yani ile haraka haraka.
Yes. Hukuangalia nyuma, au kuna mtu alipita akakipiga teke kikajigeuka. Lakini kwa sababu unaamini ushirikina, unaamini tayari, na una mtaalamu wako tayari, unampigia simu, umeona nimefika nyumbani nimevua kiatu kimegeuka, utasema ehe, huyo ni Suma huyo.
Yeah.
Na mtaalamu hawezi kukwambia hapana hata siku moja.
Ehe, hawezi, anaishije?
Ataishije?
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.